Turudi kwenye sakramenti ya kitubio. Na Biblia Walawi 5:10. Walawi sura ya 5 mstari wa 10. Ikiwa kwenye simu, ikiwa kuna Biblia, fungua usome. Sitaki kuisema hiyo kwa sababu najua wengi wanasema mimi sitaki kwenda kuungama kwa padri, mapadri wenyewe si binadamu kama sisi. Unaona wewe? Ni vitu vya kanisa Katoliki wamejitengenezea tu. Sio. Naomba usome Walawi 5:10. Na nikapata mpelekee mic jamani. MC. Mpelekee mic yule bwana. Ana Biblia kabisa. Soma kwa sauti.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mambo ya Walawi sura ya 5 mstari wa 10.
Kisha
Kisha huyo ndege wa pili atamsogeza kuwa sadaka ya kuteketezwa sawasawa na sheria.
sikiliza kinachofuata. Alafu
Na kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi yake aliyoifanya, naye atasamehewa.
rudia hiyo na kuhani.
Na kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi yake aliyoifanya, naye atasamehewa. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Walawi 5:10. Ukiendelea kusoma hiyo 5 inamalizia kwa mstari hiyo. Na kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi aliyoitenda, na yeye atasamehewa. Na kuhani, kwani kuhani nani? Atamfanyia upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi aliyoitenda, nawe utasamehewa. Unataka kupinga Biblia? Hiyo ni Biblia. Naomba mshike huo mstari, wale wanaowakamata huko mtaani huko wanauliza maswali, unaenda kuungama kwa padri, waambie nifafanue hii hapa ina maana gani? Achana na yale Yesu alisema, nendeni wote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Hiyo ni direct. Mtakaowafungia wamefungiwa. Hiyo ni mamlaka ambayo Yesu ametoa, lakini alikuwa anajazilizia kitu ambacho kilikuwepo. Sasa wale ambao hampendi kuungama kwa padri, vipi? Endeleaje? Wale ambao mlikuwa mnasema sisi hatuwezi kwenda kuungama kwa mwanadamu mwenye dhambi kama sisi. Na bahati mbaya sana unakuta unafahamu dhambi ya padri. Kwa hiyo kufahamu dhambi yangu mimi ndio kuna kufanya wewe dhambi zako zifanyike kwa mfano. Na kuuliza. Na hakuna kitu mnapenda kama dhambi zetu sisi mapadri. Yaani mnasikia mapadri, yaani ukisikia tu kwenye gazeti sijui radio, huwa tu dhambi zetu zinapendwa, zinauza magazeti kweli. Dhambi zetu zinauza kama magazeti sana.